Na muda utakuwepo wa kuyafanya hayo, na unadhani hao waliokuwa wanapita huko nyuma kwenye chaguzi kama hizi wanatuambia kwamba watafanya, lakini walishindwa kufanya, walikuwa wanafeli wapi ambapo wewe unakwenda kuanzia? Na swali langu kwa makamu anayegombea nafasi, je, unaweza kuambia wanayanga yepi uliyofanya makubwa kabla ya uchaguzi huu ambao utawafanya wanachama wakuchague katika nafasi hiyo? Hapa nadhani nimejikita zaidi individual, kama ambavyo mfano mzuri tumemwona anayegombea nafasi ya urais kuna nyakati kadhaa na kuweza kupanda ndege kwenda kusajili wachezaji ni juhudi binafsi zaidi na vitu kama hivyo. Wewe yepi ambayo umefanya ambayo leo mtu akifika pale amwache mpinzani wako na akuchague wewe? Na swali lingine la mwisho kwako, ukiachana na vyanzo vikuu vya mapato ambavyo vinajulikana, tunafahamu kuna gate collection, tunafahamu
Asante sana Maulid. Nitaomba niyajibu maswali ya watu watatu: Bwana Nasib kutoka Clouds, Bwana Juma Ayo kutoka TV3 na Hamza Fumo kutoka Bongo 5. Nitaanza na Nasib. Nasibu swali lake la kwanza anauliza miundombinu hii ambayo imezungumzwa ya ujenzi wa uwanja lakini pia training center Kigamboni itachukua muda gani? Na swali la pili linasema, je, ni washirika gani utakaoshirikiana nao? Haya maswali mawili nitaomba niyajibu kwa mara moja. Project ya Kaunda ni project ambayo kiukweli nimeshaanza kufanya background work zake. Tunayo size ya ardhi ambayo iko pale. Tumeshaanza ku engage stakeholders ambao ni serikali katika mradi wao wa development ya Msimbazi River. Kwa ufupi tumeshaanza majadiliano, lakini pia in terms of costing kuna kampuni kutoka Europe ambayo tumeshaanza nayo mazungumzo katika kufanya survey na wameshafanya survey yao ya kwanza inaonyesha ukubwa wa ardhi, lakini pia analysis ya eneo lile jinsi gani itaweza kujengwa. Wote tunafahamu kuna challenge za maji na mafuriko katika eneo lile, lakini pia kufanya cost analysis. Kwa ufupi, mimi natoka kwenye industry ya construction na project management. Tumeshaanza kufanya kitu kinachoitwa feasibility study kitakachoweza kutupa picha halisi ya mradi, ukubwa wake, gharama zake na faida za kuwa nazo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie katika mwaka wa kwanza wa uongozi wetu tutakuwa tumefika kwenye stage ya kuanza kuweka jiwe la msingi la mradi huo, na huenda ikawa mwaka wa pili tukakamilisha. Project ambayo tunataka kuifanya ambayo iko kwenye fikra yangu ni kufanya ujenzi ambao uta involve steel structures, kwa maana ya ujenzi kutumia chuma, ambao ujenzi huo mainly unafanyika viwandani, na hapa tutakuwa tuna kazi ndogo ya kutengeneza foundation uwanja wetu kwa ukubwa wake, lakini pia kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi tunaweza kusema project ya miaka 2 ya kwanza tunaweza tukawa tuna uwanja wetu tayari. Swali la pili ambalo ameliuliza ni kuhusu asilimia 49 na 51 katika mabadiliko yetu ya klabu ya Young Africans. Na mwisho anasema asilimia 49 hizi zinakwenda kwa wawekezaji na 51 zinabaki kwa wanachama. Lakini inaonekana, na swali hili pia limeulizwa na ndugu yangu Juma Ayo pamoja na mwandishi kutoka Bongo 5 Hamza Fumo, la conflict of interest. Naomba niliweke wazi hapa, na nafikiri hili swali pia limeweza kuzungumzwa sana huko mitaani. Kutakuwaje engineer anatokea GSM lakini anataka kuwa rais wa klabu ya Young Africans? Hapo kutakuwa kuna balance ya namna gani? Nataka niwarudishe nyuma kidogo katika mfumo wetu wa mabadiliko. Tuliona Young Africans kwa sasa ni 100% wanachama. Tulijifunza faida za kuwa klabu ambayo ni wanachama peke yake. Tukaona wanachama faida yake, ambazo hizi ni vilabu vinaitwa associations. Faida ya kwanza ya kuwa klabu ya wanachama inakuwa na emotional connection. Kuna mahusiano ya mapenzi kati ya club na mashabiki wake, ambayo hii tunaiona. Juzi ni mfano tosha, watu wanatoka airport mpaka Jangwani wakikimbia katika jua kali la Dar es Salaam pembeni ya basi, pamoja na jua na hali ya hewa ilivyokuwa mbaya, lakini mtu ameweza kukimbia kutoka airport mpaka Jangwani. Kwa hiyo kuna emotional connection. Hiyo ni advantage ya kwanza ya club ambayo ni association. Disadvantage yake Vilabu hivi vinakosa window ya investment kwa sababu ni mali ya jumuiya. Huwezi kuwa ukaja pale ukaanza kujenga tu kitu, hakuna window ya wewe kumiliki kitu chochote pale, ukaenda kufanya investment ya dola milioni 5, 10. Kwa hiyo advantage ya associations ambayo ni Young Africans katika wakati huu ambao ilikuwa ni 100% ina mahusiano mazuri na wanachama, emotional connection. Disadvantage kuna kuwa hakuna room of investment. Ukija tukajifunza aina ya pili ya umiliki ambayo ni 100% ya private. Nyie ni mashahidi tosha. Vilabu ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi havina mapenzi makubwa na watu wao. Sitaki kusema, lakini vilabu ambavyo vinamilikiwa privately hapa Tanzania pia idadi ya fanbase yake ni ndogo sana, wote mnafahamu hivyo. Lakini advantage ya vilabu hivi ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi, vina room of investment. Nichukulie mfano club kama Azam ambayo imeanzishwa miaka kadhaa iliyopita. Leo hii club hii ina uwanja wake. Maana yake shareholders wa club hiyo wameweza kuweka pesa zao, wakafanya investment, wakafanya analysis ya investment, na kwa sababu property ni ya kwao inawalipa. Kwa hata ikichukua miaka 20, 30, lakini mtu anajua hii ni mali yangu. In that regards, faida ya association ni hasara ya private. Sisi Young Africans wakati tunafanya transformation tukasema tunakwenda kwenye mfumo mchanganyiko, kwa maana tuta capture advantage za asilimia nyingi za wanachama ambao wapo, lakini tuta capture advantage za investors. Ndio maana tukaja na mixed model ambayo inakwenda asilimia 51 kwa 49. Kwa hiyo ndio sababu iliyotupelekea tuende kwenye mfumo wa 51 49, lakini pia guidance ya serikali. Sasa ndugu wanachama wanauliza, engineer, ukiwa kama sehemu ya uwekezaji au ukiwa sehemu ya sponsor ambayo ni GSM, hizi 49 hautaziuza kwa favor kwa GSM? Hilo ndo swali linapokuja. Nataka niwaambie utaratibu ambao sisi tunao wa kwenda kuifanya hii transformation ambayo nilizungumza hapo mwanzo kwamba this is very important na nitaisimamia. Asilimia 49 za share ambazo zinauzwa zitafanyiwa utaratibu kabla ya kuuzwa. Na utaratibu wa kwanza, tutatangaza tenda ya kampuni itakayokuja kufanya valuation, kupata thamani halisi ya klabu yetu. Na kampuni hiyo tutaipa mamlaka ya kutupa thamani ya klabu yetu. Na kampuni hiyo ikifanya kazi yake itakuja publicly kutuonyesha thamani ya klabu yetu. Hiyo ni hatua inayofuata. Na kwa namna hiyo tutaweza kujua thamani ya klabu yetu na share ambayo equivalent to 1% itakuwa ina thamani gani. Kwa hiyo atakayekuja kununua share hatakuja mtu kwa sababu ya favor ya kwangu, atakuja kununua kulingana na uhalali wa thamani ya klabu yetu. Na hiyo haitakuwa na favor whether mimi na mahusiano na GSM au sina mahusiano na GSM. This is strictly business. Atakayekuja kununua share atanunua kulingana na thamani halisi ya klabu yetu. Kwa hiyo hapo hakuna conflict of interest, labda kuna mtu atapewa priority au nini. Wewe ndugu mtazamaji, wewe mwanachama Young Africans, ukiwa na uwezo wa kununua share kwenye klabu ya Yanga, milango itakuwa wazi. Na watu wanasema engineer, utakuwa 51 kwenye upande wa wanachama, lakini 49 labda zitanunuliwa na mwekezaji mmoja. Kakaangu hapa Arafat ameeleza vizuri, asilimia 49 zimegawanywa kwa watu wanne ambao ni equivalent to 12.25% ya share. Na mtu atakapokuwa na share equivalent to 12.25% atakuwa na mwakilishi mmoja kwenye board. Kwa hiyo hakuna ownership ya asilimia 49 itakayoenda kwa mtu mmoja. Share hizi zitaenda kwa watu wanne tofauti. Na kusema tofauti, tunamaanisha tofauti. Tunamaanisha makampuni tofauti, tunamaanisha source of fund tofauti. Haiwezi ikawa Arafat Said, Hersi Said, Kibwana Said wakajiita hawa ni watu watatu tofauti, lakini source of fund ikawa ni moja na tukasema hawa ni watu tofauti. Tukisema watu tofauti, tunamaanisha watu tofauti in terms of ownership, in terms of source of funds na vitu vingine. Kwa hiyo hakutakuwa kuna mtu anamiliki asilimia 100 kwa sababu kuna combination ya 49 kwa 51. Taaluma hii inakwenda mbali zaidi, na kakaangu Juma Ayo ameuliza hapa, katika hizi asilimia 49 ambazo zinasemwa zitauzwa, vipi kuhusu asilimia 51? Hii pia itauzwa? Na mbona mnazungumzia sana 49 kuuzwa, hizi 51 mtafanyaje?